Ndugu zangu, natambua vyema ahadi yangu ya soko hapa Lamadi, na hapa nataka niseme kidogo. Niliahidi, na kama mnavyojua Samia Suluhu akiahidi anatekeleza. Nilitenga fedha za kujenga soko hapa Lamadi. Ni uongozi wa halmashauri, madiwani wanabishana Lamadi au Nyashimo, Lamadi au Nyashimo. Soko lile halikujengwa, lakini ahadi yangu iko pale pale, madiwani watakapoelewana. Na wakati ule ahadi yangu ilikuwa ni kujenga soko lile hapa Lamadi. Ndiyo ahadi niliyoiweka, soko hapa Lamadi. Kwa hiyo kama hakuna eneo, madiwani watakuja kukaa na kuzungumza, Lamadi hakuna eneo, soko liende eneo jingine. Lakini ahadi niliyoitoa ilikuwa ni soko hapa Lamadi. Stendi ya mabasi kule Nyashimo, stendi ya mabasi kule Nyashimo. Kwa hiyo kupitia mradi wa TACTIC tukishirikiana na serikali tunakuja kufanya yote mawili, stendi na soko katika maeneo yatakayowekwa. Kwa hiyo madiwani wajue ahadi yangu ilikuwa ni soko hapa Lamadi. Kama kuna haja ya soko kule Nyashimo, hilo ni ombi jengine, lakini tunajua Nyashimo ni stendi, soko hapa Lamadi. Kwa hiyo niwaahidi, ahadi yangu iko pale pale, na madiwani waelewane, soko lijengwe. Kwa hiyo si serikali ambayo haikutimiza wajibu, bali ni mvutano ndani ya halmashauri yenu. Busega oye! Lamadi oye! Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa niombe kura. Na kwa nini nimesimama kwa kujiamini kuomba kura? Nimesimama kujiamini kuomba kura kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiahidi inafanya. Tuliahidi kwenye ilani iliyopita, ilani tumeitekeleza kwa zaidi ya asilimia 97, zaidi ya asilimia 97. Ilani ile tumeitekeleza. Tumekuja na ilani mpya, tunajiamini kwamba ile ilani mpya pia tutakwenda kuitekeleza jinsi Mungu atakavyotujalia, tutaitekeleza kama tulivyotekeleza ilani hii. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wana Busega, wilaya hii ya Busega, na kama wana Simiyu wote wananiona, mkoa wote wa Simiyu kupitia mwenyekiti na kamati za siasa, mwende mkakichague Chama cha Mapinduzi. Chama hiki tayari kinawajua vyema sana, kinawajua vizuri sana. Chama chochote kingine kikiingia kianze kujifunza kwanza, Lamadi iko wapi? Fedha inatafutwa vipi? Tunafanya vipi? Mawaziri wanakuwaje? Mambo yanakuwaje? Lakini Chama cha Mapinduzi sisi tuko njiani, tunakwenda mbio na mbio zetu ni za kasi. Kwa tunaomba tuchagueni, tuje tufanye kazi za maendeleo. Busega oye! Kazi na utu. Sasa mniruhusu nimpe mgombea ubunge ilani ya uchaguzi, halafu tuombe kura kwa pamoja.
Ilani.